Platform show. Platform show.
Naam, karibu sana mabibi na mabwana kuweza kufuatilia Platform Show. Hii ni platform ambayo pekee nchini Burundi ambayo inaongozwa kwa kuletea habari nzuri za uhakika. Vile vile Platform Show iko na udhamini ambao ni mafuta ya Honey Cream ambao unajipaka wewe mvulana handsome boy na unapata muonekano mzuri. Ukitaka mafuta haya namba inapita kwenye screen yako hapo. Kwa hiyo ukiyahitaji watafute, unaweza ukapata muonekano ambao ni sahihi kulingana na ngozi yako. Naam, karibu sana Mr. Champagne katika Platform Show. Nadhani hii ni mara nyingine tena tunakupata kwenye mic zetu.
Yeah, asante sana Mr. Champagne, nafurahi sana kukuya kufanya kipindi na Platform Show. Yeah, ni nani kubwa sana.
Naam, Mr. Champagne, katika harakati za utafutaji tumekuona ukiposti mafuta ya Honey Cream. Vipi kuhusiana na hili swala?
Honey Cream ni mafuta nzuri na tuisinye contrat franga za ajabu, na contrat bado inaendelea, na mimi nadhani kufatana gisi contrat inaendelea kusiku za mbele, mimi na promettre bafana yangu kama nitauza gari kuhusu hiyo contrat.
Naam, kwanza hongera sana kwa kupata nani dodo nono sana kama hilo. Na Champagne, wewe ni mtu ambao ulikuwa kwenye kategori za BMA.
Yeah.
Kwanza nataka uzungumzie tuzo nzima za BMA ilikuwaje?
BMA ilikuwa po c'est award.
Naam.
Hiyo BMA kwa tia tu kinani abrégé.
Bujumbura Music Award.
Bujumbura Music Awards. Si nani mshako na mafaso ya kuongea vitu ya ajabu. BMA katerme kabe kanza kavuma muziki ya mupi inaitwa BMA zavuma sana. Bo Bujumbura Music Awards ilikuwa bien organisé. Bien organisé. Félicitations kwa organisateur wenye balorganiser. Balorganiser bien sana. Vitu vilikuwa bien, professionnalisme moya mzuri sana. Yaani ulikuwa faut ukiangalia gisi kwa sale ilikuwa, unaangalia gisi préparation. Donc bile unaonaka kule kuma BET, unaona kule ma South Africa balorganiser ile vitu ya. Donc bile vitu unaonaka mu niveau international ndio vitu vilikuwa pale. Nilifurahia sana, sikufika sur place parce que nilikuwa na maproblème fulani yenye ilikuwa ilinikuta kwa maproblème personnel, lakini préparation ilikuwa bien, niliona mafoto, niliona mavideo, ilikuwa bien sana. Yeah.
Naam, ila katika kipengele ambacho ulikuwepo haukushinda, ameshinda Dr. Cloud. Vipi kuhusiana na hili?
Kuhusiana na hilo swali, baliniibia kiukweli, baliniibia. No, mimi nakuwa direct. Kwa vitu vingine vyenye haupashi acha uviache vipite, unasema, unaongea. Ni muziki.
Wameiba kivipi?
Baliniibia ile best performance ni yangu. Kuna siku kama Dr. Cloud yeye mwenyewe, Dr. Cloud yeye peke aliniambia, "Champagne, hii best performance sitakudanganya mdogo wangu, hii kabisa ilikuwa yako." Na akikatala na yeye atakuwa ni mnafiki. Jua aliniambia na mimi nabisema kwa microphone, ingekuwa ni bongo mpaka na mimi niko mongo, mimi nasema ukweli. Yeye peke anakuambia Champagne ile ilikuwa ile kabisa ilikuwa yako. Imagine mimi sikukuwa sur place, lakini batu wenyewe waliniambia walikuwa mule ndani mu sur place, banakwambia sasa balianza taya best performance. Ima anglais nao ni shida. Best performance. Sasa banaanza taya best performance. Bakaanza Satura Mabafle, Lolilo, si Dr. Claudi, Mr. Champagne, ça lote kalalamika, Mr. Champagne. Ata wewe peke vraiment. La voix du peuple, c'est la voix de Dieu. Nosikia, ili balikuwa sana ya kuvoter. Sababu ndio wenyewe wanalalamika, sio jury. Ba jury bango ko kota juriste anza kuchukia na sikupatii. Unaona, kwa juriste anza kuchukia na sikupi. Ndio na kuchukiaka mko na maproblème moya hivi. Na sikupatia award. Alors bache public ichague, public inachagua, mwache ile ilikuwa yangu. Hapa Burundi mzima mimi nakwambia ukweli, Burundi mzima ku podium hakuna mwananifikia. Mimi niko mtoto mubaya. Unaona podium inalomba nini? Inalomba kwa kuyua gisi ya kujouer na kucheza public. Inalomba kwanza ukuwe na yua cheza. Unasikia? Inalomba comportement ku podium. Inalomba créativité ku podium. Unasikia? Mimi ku podium naweza nika créer kitu pepe sur place na mimi naimbisha watu. Mfano, papa ku beach niliimbisha public majina ya bajoueur. Bila bilikuwa ni vya direct vya sur place. Na public kaimba majina za bajoueur. Pale pale Saido, sikia public Berahino, Saido Berahino, Fisto 4G public njo ile sanjo wangu bana kuona qualité ya best ya mtu mwenye anayua public, mtu mwenye nani. Mimi banitaka the king of stage. He's the king of na takatala.
Stage.
Naam, unawashauri nini ili kama wataandaa tuzo zijazo ili pasitokee hizi figisu figisu za chini kwa chini, unawashauri wafanye kitu gani?
Kwenye nani nyingine itakuja inakuwa ni vizuri sana baongee na baartiste bengine, babasogelee baartiste bengine benye bakuparticipe, babasogelee, baongee nabo bien, babaoneshe professionnalisme ya kazi gisi iko, inakuwa ni poa. Mais deja unaona ku award gisi ilipita, kuna wenye wakufurahia, naona alikuwa na mérite lakini hakupata. Kama mimi nilikuwa na mérite sikupata, sikufurahia, naongea ukweli, siko mnafiki. Sikufurahia juu sikupata, sio ase sio juu sikupata na sikuwa na mérite, juu nilikuwa na mérite lakini habakuinipatia. Yeah.
Naam. Naam, Mr. Champagne, tumeona ukipromoti show ambayo inaandaliwa na wanajeshi. Tumeona katika posti zako kadhaa ukiposti kuhusiana na hili swala, na tunafahamu kwamba wewe ni mmoja wa watu ambao uko karibu sana na wanajeshi, hususan Big Fizzo pamoja na Tmax. Lakini cover imetoka, cha kushangaza sasa hatukuoni kwenye cover au kwenye ratiba ya kwenye show hiyo, wewe haupo. Kitu gani ambacho kimetokea hapa kati ambacho sisi hatukijui?
Cover njoo affiche.
Naam.
Mshapenda anglais. Ya, hata mshapenda anglais. Mae cover njoo affiche. Sema tu affiche. Okay, sawa. Au fait kuhusu hiyo swala una nani sasa unaniposer question bien sana. Sogeza nyuma kidogo. Mshetavuma hii. Oh, question ya bien sana, nafurahi sana kwa hii swala. Nani kuhusu hiyo show ni habari ndefu sana. Lakini inapasha iongea juu bafana lazima bakwe wanajua ukweli. Hiyo show iliandaliwa inakuwa mwaka mzima.
Mwaka.
Mwaka mzima iko napangiwa. Na bebe alikuwa anapanga hiyo concert. Idea yote ilikuwa natoka kwangu, tuko tunaipanga na Tmax. Sawa. Kitu ambacho kinanishangaza mu dernière minute, muko mnapanga na mwenzako kitu, munahangaika na mwenzako maidia na maidia. Mimi nafunga vitu vyangu mimi mwenyewe na bibloke juu nikimbie mu byake bya isho, lakini mu dernière minute nikakuta affiche siku iliniluma sana. Pourquoi? Parce que miziki ya leo hapa Burundi ishakwa miziki ya mjuano. Concert za leo Burundi ishakwa makonsere za mjuano. Kila mtu anatia mwenzake, kila mtu anatia rafiki yake. Unaweza kuwa unavuma huko muhiti, watu wanakupenda sana, na mtu anaorganize concert na naye kama akikutia kwa affiche utamuletea watu batakuya plein, lakini bora asikutie juu ya roho mubaya na juu ya wivu. Unapokuwa mimi nasema hicho kitu, Tmax hii concert tulipanga depuis zamani, lakini nashangala mu dernière minute Tmax anza niambia tafuta Famba, ongea na Famba, umulombe Famba msamaha. Mimi nikakala chini nikasema hivi ni vitu gani? Nitafute Famba. Sa Tmax hivi tu tuliongea depuis zamani hii show. Concert ya kwanza yenye Tmax aliorganiza hapa ile banaleta Neo Mitego. Kulitoka hiyo matatizo. Bafana bakwa na bijua leo watabijua. Kutoka hiyo matatizo. Famba aliambia Tmax na bisema sio uongo, nasema kweli. Situkani mtu, mimi naongea ukweli. Mwatasirika atajijua. Famba aliambia Tmax usimtie champagne msho. Ukimtia champagne msho, mie sitashimamia show. Tmax akaniambia bwana, maliza matatizo na Famba nikutie kwa affiche. Mimi nikamwambia Tmax hivi. Sasa show ni yako wewe ndio unaiorganize au ni show ya wewe na Famba? Oh, ni yangu mimi ndio naiorganize. Okay. Wewe si ndio boss? Ndio. Si unamulipa Famba? Ndio. Newa Mitego si ulimulipa? Ndio. Wasanii wote wako pale uliwalipa? Ndio. Na mimi utanilipa? Ndio. Na unataka mimi unitie kwa affiche parce que niko rafiki yako, sio? Ndio. Sasa pourquoi wewe unamwambia Famba nitie kwa affiche, Famba na kukatalia wewe na wewe ndio boss? Oh, sitaki matatizo hivi na hivi na hivi. Nikamwambia Max, haujiamini. Famba iza akakugérer. Show ni yako wewe, Famba iza akakugérer. Famba iza akakwambia fanya hivi na ufanya hivi. Mfano ya karibu tu. Show ya Bantu Boy ile wakati Jux anakuya. Ile wakati mvua inyeshe. Famba alikuwa parmi ba organisateur. Uliona Famba anaambia Fariaze champagne Simbi.
Anamuyua Fizo ni nani? Anayua Fariaze ni nani? Awezi hata wala hana wake hawezi pima hata. Ndio na Fizo tamji anaanza si kwanza kama mzee ikatokea. Ile siku dunia itafika inaisha. Mawingu itajifunga, giza inaingia, mna malaika banashuka banapiga fanfare, bakwenda mbinguni, bana mbinguni, bengine baenda jenama. Juu hawezi. Donc anamuonea Tmax. Anamuintimide. Na kwambia ukweli, mimi nakuwa direct. Unanisikia? Anamwambia oh Champagne basi mtiku show. Tmax na Champagne unaona hivi na hivi sitaki matatizo. Nikamwambia bro, nisikie. Mimi ndio Champagne. Najiamini, naishi juu ya Mungu, siishi juu ya mwanadamu mie. Mungu ndiye aliniumba, Mungu ndiye alinitia mwa hii dunia. Sawa? Najitafuta mimi mwenyewe, niko Champagne, hakuna mtu alinitumani niimbe muziki. Sio wewe Tmax, sio Famba alinitumani niimbe muziki. Mimi nijituma mimi mwenyewe, na kama niko sai na jina yangu, Mungu ndiye ananipatia jina. Alors, hiyo show haitanipunguzia kitu na haitaniongezea kitu. Mufanye show. Bakafanya show, show ikaisha, nilikufa, si niko tu. Maisha sinaendelea. Hiyo show ikapitaka. Tunarudia sa mwa hii show. Naongea hiyo sujet, batu wako banabijua. Juu batu bayue kwanza vya kwanza vilipita, bayue na vya pili sasa. Ndio maana mimi narudia kule nyuma. Hii show pour la deuxième fois. Max ana organisé concert mwaka mzima leo. Tuko tunapanga mimi naye. Wewe mwenzangu binadamu, unisikie bien, kisha utaniambia kama mimi niko na erreur wala kama sina kosa. Na kisha uniambie wewe peke utakala fasi yangu, uniambie kama atake wewe binadamu. Na bibi kwa nafuata hii emission. Nabo ni binadamu, baifate bien kisha basikie bananiambia kama wanaweza bakasikia hai. Ikibafikia hapo leo. Maxi tunaongea, ananiambia oh Champagne, nataka organiser concert ya pili. Ndio. Alipasha leta Rayvanny. Abikuendeka fresh. Nakwambia hakuna mwenye na bijuu. Akaleta idea kusema ba organiser concert ya wanajeshi. Bana organiser concert ya wanajeshi. Sawa. Bana financer concert ni Tmax. Bana organiser concert ya wanajeshi. Famba, nani ananiambia, Tmax ananiambia ndakutia mwisho bipande bishuke na Famba ile problème ya kwanza habitakuwa. Hii concert iko organiser, hii concert ilianza pangiwa mimi na Max tuanza ipanga depuis 2018. Basi tunafika leo. Tunapanga kila kitu bien. Tmax section unamwona pale akitatoa chanson. Mwana kimbia nyuma ya makava ni mie. Parce que ni rafiki yangu. Sina besoin ya intérêt kwake.
Naam, ndugu watazamaji, kama mlivyoona hapa, naona tumetolewa sehemu ambapo tulipokuwa. Mr. Champagne ametupeleka ndani na sijui ni kwa nini, sijui alikuwa anataka kuzungumza kitu gani ambacho watu wengi hataki wakisikie. Mr. Champagne, kwa nini umetutoa pale ile sehemu na kutuleta huku ndani kwako?
Unaniona mimi niko systématique. Niko systématique na mimi niko créateur. Unajua leo tunakia na dunia ya kisasa. Sio mnafaa kipindi fasi moja ishie fasi moja, hapana. Mimi nakuwa na créer, mimi nakuwa na créativité. Sipendi benye mwingine alifanya bibaki kwa ule, bibakie kwa bibakie hivyo hivyo. Mimi na créer. Huyu alifanya hivi, mimi nafaa tofauti na mwingine. Kipindi changu sitaki kifanane na wasanii wengine. Yeah.
Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa sababu ya msingi ya kututoa. Mimi nilijua labda kuna bomu ambao nataka kuachia.
Tunaendelea na habari gisi ilikuwa. Lakini sitaki tu kipindi changu mimi nafanya kifanane na cha wengine. Okay, kuhusu hii show ya pili, kitu ambacho kilinishangaza kuona Tmax ananipigia, ananiambia tena, ananipigia simu eti Champagne uende uongee na Famba. Sasa mimi nauza Tmax. Hivi vitu tulikuwa tushabimaliza kuviongea, hivi vitu tulikuwa tushabimaliza. Aita unaniambia niongee na Famba. Show ya kwanza ilipita, ya pili tena ananiambia nende niongee na Famba. Na tulikuwa tushaongea kila kitu, preparation kila kitu. Sami kanichanganya. Mimi nikamwambia Tmax, mimi sina tatizo na Famba. Show ni yako na sitaongea na Famba kitu. Kitu nikielewa inaonekana Famba njo anagere Tmax. Manake bila Famba Tmax haja kafanya show.
Maki anamtegemea Famba. Mimi sina tatizo na Famba. Na ikikweli tatizo iko, itakuwa Famba naye ni mnafiki. Na Tmax ni mnafiki. Kivipi? Wakati mimi nipata matatizo ya kufungwa, Famba alikimbia mu vitu vyangu. Mimi naongea ukweli na kwa direct, kama mtu ulinisaidiaka nasemaka. Famba alikimbia mu vitu yangu akauliza. Sio akauliza akataka ajue Champagne ilikuwa ni probleme gani? Unasikia? Nini ilimufikia? Hiyo deja alionyesha signe ya upendo. No. Na ile habari yote niliipata wakati mimi natoka. Mimi nimpigia Famba telefone mimi. Na roho yake temwe. Na Pops anabijua. Nilipigia Famba telefone. Ewa ndugu yangu, asante sana kwa vitu ulifanya hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Kama niliwahi kukosea mimi atanke binadamu, kuro yenye unanionyesha. Vema kani niwahi kukosea, naomba sorry. Wanabisha hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Vitu vikaisha. Sasa kitu cha ajabu kinanishangaza kusikia Tmax kwa ananiambia ngo niko na problème na Famba, nimlombe Famba msamaha. Problème gani niko na Famba? Oh, ndio si Famba alisema. Ah, maana inaonekana Famba iko na roho mbaya na mimi. Inaonekana Famba iko na hen na mie. Hivi tu mimi sielewi. Haiwezekani unaweza kuwa unabakia na kitu muro. Kitu kiko na miaka 2 3 ishapita. Hii ni miziki tunafanyaka. Unaona Fariaz kisha umeona pale Fariaz. Una basanii ngapi aba peti banamtukanaka? Ushaona Fariaz anabakisa kitu muro. Fariaz gisi ko pale. Fariaz alikuwa na problème na Famba. Na nikwambia hapa nabisema kwa microphone, alikuwa na problème na Famba. Bona biliisha na bikaisha. Wewe unaona Fariaz anaendelea kupitia muro. Nani nilifuata pa dernièrement. Kulikuwa kwa vitu pita pita hapa vya sijui Sat B, Kidumu sijui nini na nini na nini. Oh, sijui wafanye show akuye hivi na hivi na hivi na hivi. Sibileta polemique fasi bikaongeleo. Mbona sasa Kidumu na Sat B kwenye biko banaongea. Ule bien free masi kila siku unaona iko anitukana. Unaweza nikikutana naye munjia ndamsilikia sasa, ah, ni muziki, c'est la musique. Kibaya mu muziki tukana mtu, anza tukana mtu imbwa, nyama, sijui unatukana mtu mama yake. Me kama unaongea mu muziki, mimi unayaba watu ngapi wananiambia Champagne hujui imba? Nacheka. Ni muziki. Champagne unafahamu muziki mbovu. Ni sawa. Kila mtu na gisi anataka kuongea. Msanii bien free anatukana bingapi? Ona niko nacheka tu. Najichekea kangu. Iko na droit kuongea anataka, ni muziki. Na nikipata pasa nikiona bien free ndam, bwana niko na show bien free kuyaimba. Ulifanya kazi nzuri kuyaimba. Hakuna kitu kinanishangaza kuona Famba bile vitu angaki na bitia mkichwa. Lolilo mwenyewe kwa ile interview kama ya mwaka juzi ndio na yobe anatia mkichwa mpaka leo. Ile interview bwana nitayanda ni Lolilo naye. Bwana Lolilo tukikutana batu wanaelewa game, anaelewa muziki c'est quoi. Muziki ni loisir, muziki ni challenge. Sio utie kitu mroho mubaya na mu business unakuwa unaingiza roho mubaya. Unabakia na kitu miaka yote. Eh? Hiyo uko na hen ya miaka yote. Sio bien. Unaambia Tmax sasa ni team concert aseme juu Champagne ayanilomba msamaha. Na Tmax naye na tena nini mueleweshe. Tmax naye uko msanii depuis zamani. Uko mana plus ya 15 ans mkariera ya muziki ya hapa. Bado unategemea mtu, unategemea mtu. Wewe hataki artiste musicien, sio franga unakosa. Lakini bado unategemea mtu, unaogopa, unashindwa kujidecide, unashindwa kudecide hivi na hivi na hivi juu ya kuogopa mtu. Uko faible. Nitaka tu nibaeleweshe, nibaoneshe kama vitu biko wanafanya sio bien. Niko Champagne. Niko Mr Champagne. Siko Mr Champagne ase juu ya mtu fulani. Niko Mr Champagne juu ya Mungu. Mungu ndio anatuweka si wote mwa hii dunia. Mimi siishi juu ya concert. Napata franga munjia mingi sana ya muziki mi. Unanisikia? Napiga ma concert. Mimi napiga ma concert.
Na sio kama sijua concert tu ndio siwezi nikapata franga, napata franga sana. Hapa dernièrement nilienda piga mu mariage ya Rwanda, mariage kwa VIP ya mtu mwenye aliniinvite, bibi yake ni fan wangu. Mimi ananiinvite comme surprise kwa bibi yake. Unaba nilipa franga ngapi? Balipa 3 millions. Hiyo ni franga inazidia kwa wenye banafanya muziki hapa hapa, anapiga concert banamlipa kama ngapi? Hiyo franga nilipata. Bientôt ni kwenda Belgique. Na bisema pa kwa émission niko bisema. Ni kwenda Belgique. Mu événement. Sitaki tu banze niita sasa niko na bulozi ah. Mimi kufanya tu video na souhaiter mtu joyeux anniversaire. Nafahamu video hivi kila presque kila siku za kusouhaiter watu joyeux anniversaire, bantumia franga. Ba mabulaya na ba hapa. Toke mie nikuambia kumwezi franga zimimi naingizaka. Unaweza ukachanganyikiwa. Ndio nataka kuonyesha kama mie siko juu ya siko siishi juu ya concert, juu ya hivi na hivi. Ile kusumbua sema Champagne tusimtimu concert, biko jisumbulia bure, banajihangaisha bure. Au contraire biko naima njo public, banaima public raha. Banaima public, biko banaima raha. Juu public inanijua mimi niko nani kusene. Sasa ule mwenye anajisumbua tu si asintimu concert asenda kufa njala, anajisumbua bure. Juu niko napata Mungu anafungulia mtu munjia zote. Hivi leo sasa Champagne minyo na récupérer ma statut zote. Parce que juu ya nini? Mungu ndiye alinifungulia. Sio kusema sasa mimi naongea kile message mimi natoaka, aseo ni ya extraordinaire sana, inazidia vingine watu wanatoaka. Watu wengi wanafahamu video za ma message. Lakini joni zangu zinapendwa ni Mungu. Mungu ndiye alifungulia hiyo njia. Sio aseme niko na bujanja moya ya hatari au nini. Ah ah. Hakuna bujanja bwe niko nabo. Haiko bulozi, ni vya Mungu. Yani Mungu akifungulia njia na kupatia njia ya hivi na inafunguka direct. Donc mie sai, unaweza kanifungia nisipigwe kwa radio ndavuma. Unaweza kanifungia nisipite ku television ndavuma. Ku television tunapita ku television jua nini? Jua watu wa sura yetu. Kama tunafahamu clip, acha nikuexplique kitu. Kama tunafahamu clip, ni jua watu wa sura yetu. Ah, fulani ndio alimba ile mwimbo. Sasa mimi sura yangu mimi inajulikana sasa dunia mzima. Yaani mimi hata usinipitie ku television najisumbua bure. Juu statut ndio ishakuwa television ya leo. Facebook ndio ishakuwa television ya leo. Instagram ndio ishakuwa television ya leo. Unaona? Sasa ukikataa kunipiga mimi kwa radio, batu ba muziki, batumia WhatsApp, batasikia kwa écouteur. Muziki ya kuvuma itajivumia haki. Unaona? Ndio hiyo unakuta ni kuosha njia yenye Mungu anafunguliaka si watoto yake munjia fulani. Unaweza kupiga.
Naam, ndugu watazamaji, nadhani mmempata Mr. Champagne alivyotiririka akazungumza kile ambacho kinaendelea kwa sasa kuhusiana na show nzima iliyoandaliwa na Tmax. Mmemsikia ukweli wake, nadhani hajamtukana mtu ambao mtakuwa mmemwelewa vibaya, nadhani mtakuwa hampo vizuri. Ukitaka kuwa mrembo, ukitaka kuwa handsome boy, kimbilio pekee ni mafuta ya Honey Cream. Mafuta ya Honey Cream unayapata jijini Bujumbura hapa hapa. Namba inapita kwenye screen yako hiyo. Kwa hiyo wapigie, watakuletea mafuta mahali popote ulipo, watakuletea mafuta haya. Kwa hiyo jipake mafuta haya ili kuleta ngozi yako iwe nyororo, iwe ni ngozi ambayo mtu akiangalia anasema kweli nimekutana na handsome boy, nimekutana na msichana mrembo. Mimi ni mfano mtangazaji, tukutane katika kipindi kijacho. Mwisho wa kipindi hichi ndio mwanzo wa kipindi kitakachofuata.
Platform show. Platform show.